بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442 katika silsila ya darasa Qasasul Anbiya, tulimalizia katika kikao cha jana kumzungumzia Nabiiullah Saleh alayhi salatu wassalam, na leo biidhnillah taala tutaanza kumzungumzia Ibrahim alayhi salatu wassalam. يقول الله سبحانه وتعالى: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. الله سبحانه وتعالى سيما katika kitabu chake, واذكر في الكتاب إبراهيم, na umtaje katika kitabu Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya, kwani hakika yeye alikuwa ni mkweli, tena ni katika mitume, katika nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam huwa abu al-anbiya wa huwa al-jadd al-akbar li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ibrahim alayhi salatu wassalam ajulikana kama abul anbiya, ni baba wa mitume, bali mitume wote waliokuja baada ya Ibrahim alayhi salatu wassalam ni katika kizazi chake. Mitume wote waliokuja baada ya Ibrahim alayhi salatu wassalam wote ni katika kizazi chake. Yani ukirudi utakuta kuwa babu yao ni Ibrahim alayhi salatu wassalam, kuanzia watoto wake. Wa huwa al-jadd al-akbar li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam idh huwa min walad Ismail. Ibrahim ndiye babu mkubwa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika watoto wa Ismail alayhi salatu wassalam, ambaye Ismail ni mtoto wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. فيكون إبراهيم هو الجد الأعلى لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwa Ibrahim atakuwa ndiye babu wa juu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد خص الله تبارك وتعالى إبراهيم عليه الصلاة والسلام بخصائص فريدة. Allah subhanahu wa ta'ala amemhusisha mtume wake Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa mambo mingi ambayo alikuwa peke yake, hakuna mfano wake. Mwanzo, faja'alahu aban lil anbiya, Allah akamjalieni baba wa mitume. Watoto wake tu wote ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Huku fabasharnaha bi Ishaq nabiyyan min as-salihin. Kwa hivyo ikawa mtoto wake katika upande wa Sara ambaye ni Ishaq ni nabii. Kadhalika upande wa pili wa Hajara akamzaa Ismail alayhi salatu wassalam. Na tayari hao wote nani? Ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kadhalika katika upande wa Ishaq, wa min warai Ishaqa Yaqub ambaye ni mjukuu wake Ibrahim alayhi salatu wassalam, pia nani? Ni mtume katika mitume wa Allah. Kadhalika katika upande wa Yaqub akazaliwa Yusuf alayhi salatu wassalam ambaye ni kitukuu cha Ibrahim alayhi salatu wassalam, pia ni mtume katika mitume wa Allah, na hivi ndivyo ilivyokwenda. Na katika upande wa Ismail akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jambo ambalo Allah amemhusisha nalo nani?
Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kadhalika huwa imamu al-atqiya. Jazakallahu khair. Ibrahim alayhi salatu wassalam ni imamu wa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia Ibrahim kuwa ni imamu kama tutakavyoona biidhnillah ta'ala katika fadhila za Ibrahim. Wa huwa kadhalika qudwatun lilmursalin, ni kiigizo chema huyu tutakayemzungumzia Mtume Ibrahim ni kiigizo kwa mitume waliokuja baada yake. Thumma auhaina ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Bali mpaka mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa kufuata milla na mwenendo wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. واختاره الله سبحانه وتعالى من بين الرسل والأنبياء بالخلة والاصطفاء. Allah akamchagua baina ya mitume wake kuwa ndiye aliyekuwa Khalilullah, kipenzi cha Allah, yeye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wattakhadha Allah Ibrahima khalila fahuwa khalilur rahman, ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhu tanasala al-anbiya, kutoka kwake kizazi chake ikawa ndio mitume wa Allah wote waliokuja baada yake. Fajami'u anbiya'i bani Israil min naslihi, mitume wote wa Banu Israil wote biduni istithna, mitume wote wa Banu Israil ni katika kizazi cha Ibrahim alayhi salam wote, kwa sababu mitume wa Banu Israil watokamana na Israil mwenyewe, na wengi katika watu hawajui kuwa Israil nani? Ni Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israil ala nafsihi. Israil ni mtume wa Allah Yaqub alayhi salatu wassalam, ambaye baba yake nani? Ni Ishaq, ambaye baba yake ni Ibrahim. Sasa Yaqub ambaye ndio Israil ndio wanaojinasibisha kwake yeye Banu Israil, yani watoto wa Israil. Kwa hivyo Israili yeye kizazi chake wale mitume wote waliotokamana pale itakuwa warejea kwa nani? Kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo min Ibrahim tatafarra'u shajaratu nubuwa, kutoka kwa Ibrahim ndio mti wa utume uanzia pale mpaka mtume wa mwisho alayhi salatu wassalam ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد ابتلي الخليل عليه الصلاة والسلام بأنواع من الابتلاء. طبعا leo tuzungumzia kwa kijumla kisha tutaeleza kwa ndani insha Allah taala tukiwa tusonga mbele. Ibrahim alayhi salam alionjwa na mitihani mingi sana, mingi sana. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. Ibrahim alionjwa na mambo mengi sana. Wamtuhina bidhurubin min alimtihan fasabara, mitihani yote iliyompata alikuwa na subra. Wakana imanuhu mithlu aljibali arrawasikh, imani yake ilikuwa ni kama mfano wa majabali yaliyokita mizizi sawa sawa. Hakuteteleka katika mtihani wowote aliyopewa, na mtihani mkubwa katika miongoni mwa mitihani aliyopewa alipoamrishwa kumchinja mtoto wake Ismail. Katika ndoto akawa aota, na ndoto za mitume ni haki kama tutakavyokuja kueleza insha Allah taala mbeleni. Akamwambia, inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Na mtoto wake kawa ni katika watoto watiifu, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Akamwambia baba yangu, fanya unavyoamrishwa. Ingawa hizi ni ndoto za mitume tu, Usije wewe ukaja ukatuambia namuota mtoto wangu namchinja, ukataka kumchinja mtoto wako. Muongo wewe. Haiwezekani. Ni mitume peke yake. Kwa usije kutuambia mmemuota bana mtoto wangu namchinja mimi. Ndio tukwambieje? Ndoto yako kama Ibrahim? Hiyo ndoto yako itakuwa kama na shetani sasa. Si sawa ndoto yako. Kwa hiyo Ibrahim katika mtihani mkubwa aliopewa ni kumchinja mwanawe Ismail, na pia huu akapita, hakufeli. Akafanya kama vile alivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea badala yake kondoo aliyenona. Wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Kwa hivyo alifanya kweli yale aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana kila mtihani amefaulu, kila alichoamrishwa na Allah amekifanya, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomzungumzia Ibrahim asema wa Ibrahim alladhi waffa. Hakuna ambacho alifanyia upungufu, bali alitekeleza ibada za Mola wake kisawa sawa, mpaka kufikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuita Ibrahim kuwa ni umma. Yeye peke yake ni umma, ni qudwa kwa kila anayekuja baada yake. Qala ta'ala inna Ibrahima kana ummatan, alikuwa ni umma kwa mtu mmoja, qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Kwa hakuna la kustaajabu kwa sifa hizi adhimu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ampa Ibrahim. Kweli ana fadhila kubwa mbele ya Allah, yatosheleza kwa ni abul anbiya na ni imamul atqiya na ni ramz al-iman. Subhanallah, Ibrahim alayhi salatu wassalam ndiye anayepigiwa mfano kwa watu waliosimama kisawasawa katika kulingania katika tauhid, mpaka kufikia kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya kuwalingania watu katika njia ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyote mwafahamu, na biidhnillah tutakuja kuzungumzia mpaka kufikia jamaa zake kumtupa ndani ya moto, kumtupa ndani ya moto mkubwa sana kwa sababu ya kuwalingania katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasab ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim alayhi salatu wassalam, Nabiullah huwa Ibrahim. Wataja katika Taurat kuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam jina lake ni Ibrahim ibn Tarih. Hii ni katika Taurat. Lakini Al-Quran Al-Karim dhakara anna isma abihi huwa Azar. Qur'an yatajawazi katika suratul An'am, wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Kwa tukiangalia Qur'an imemuita wazi baba yake Ibrahim nani? Azara. Na bila shaka hii ndiyo sahihi ambao watu watakikana warejee, jina lake ni Azara. Na watu wa tarehe wengine wametaja kwa kujengea yale walioona katika Taurat, na baadhi ya wafasiri wa Qur'an wakafuata mkondo huo mpaka kusema kuwa Azara pale ni ammi yake Ibrahim, si baba yake Ibrahim. Kwa nini wasema hivyo? Huenda ikawa kilichowasukumia wao ni kutaka kumtakasa Ibrahim alayhi salatu wassalam, na yeye ni Abul Anbiya, kutokamana na baba mshirikina. Haiwezekani kuwa Ibrahim baba yake awe nani? Ni mshirikina. Kwa hivyo hili jambo ni kubwa mno, haliwezekani. Pamoja na kuwa hata akiwa baba yake ni mshirikina, hii haimpunguzii cheo chake Ibrahim alayhi salatu wasalam kabisa, haimpunguzii kabisa. Na hili ndio lililofanya al-Khurafiyun kulazimisha kuwa baba yake Mtume Muhammad sallam alikuwa ni Muislamu au ala alfitra, ala alfitra. Hivi hivi ndio iliwabebea makhurafi kwenda kule, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna abi wa abaka fi nar. Haya ni maneno ya Mtume sallam, si yangu wewe wala si yako wewe, wala hakuna mtu ana ruhusa ya kumuingiza yote peponi wala motoni.
Ni maneno ya Mtume salama ameyazungumza katika hadithi sahihi, na wala hili halipunguzi cheo cha Mtume Muhammad sallam wala Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sababu alhidayatu biyadi man? Alhidayatu biyadi Allah subhanahu wa ta'ala, uongofu katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, Allah anayetaka atapotea na anayetaka yeye atamuongoza subhanahu wa ta'ala. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Tizama mkewe Firaun alikuwa nani? وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. Huyu mama mume wake Firaun, yeye akawa ni katika watu wa peponi. Rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Na huku upande wa pili, وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Tizama, mke wa Nuh alikuwa kafiri na mke wa Lut alikuwa kafiri, na mtoto wa Nuh alayhi salatu wassalam, mtoto wake tu aliyemzaa, na hapa tuliwahi kuzungumza kisa hicho, alikuwa kafiri, akamkufuru baba yake alayhi salatu wassalam. Walam yanqus dhalika min qadri ahadin min al-anbiya'i shay'a, wala hilo halikupunguza chochote katika cheo cha mitume wa Allah alayhi salatu wassalam kabisa, hakuna chochote kinachowapungukia. Bali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza kuwa baba yake Ibrahim ni Azara katika hadith sahih rawahu al-Bukhari عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال يلقى إبراهيم أباه آزر يوم القيامة. إبراهيم atakutana na baba yake Azar siku ya kiyama. Siku watu wamefufuliwa, Ibrahim atakutana na baba yake. Wa ala wajhi Azar, akarejelea tena na katika uso wa Azar akataja kuwa katika uso wa Azar kuna qatara wa ghabara, bimaana kuna weusi na kuna vumbi katika uso wake. Kiufupi katika hii hadithi, fayaqulu lahu Ibrahim alam aqul laka la ta'sini, e baba yangu, si nilikwambia mimi wewe usiniasi, waona leo? Akawa yuamlaumu nani? Yuamlaumu baba yake. Yalumuhu Ibrahim alayhi salam, alam aqul laka la ta'sini. Na hii yaingia katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Haya maneno aliyomwambia yote haya, babake akataka kumpiga kwa mawe haswa, la arjumannak, na kupiga kwa mawe wewe, masanamu nawatengeza mwenyewe mimi, kisha wananiambia nsiabudu. Wewe una elimu sana wewe kijana. Kwa hivyo akamkanusha mtoto wake. Fayaqulu abuhu, babake atasema baada an wajada wa'ida Allah lilkafirin, ashaona kuwa makafiri sasa leo ni adhabu, amwambia mwanawe falyawma la a'sika, fisi kweli, leo mimi sikuasi, leo basi leo nakufuata, wasemaje, mimi nishakubali kabisa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema qul yawma al-fath la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yanzurun, siku ya kiyama haitawafaa waliokufuru hapa duniani imani yao. Siku hiyo hakuna makafiri, kila mtu Muislamu siku ya kiyama. Hata mnaona makafiri hao siku ya kiyama pia atakuwa yeye hakuna kama yeye mu'min. Kwa nini? Kwa sababu ashaona kila kitu kwa macho. Ilikuwa yuambiwa hapa akifanya istihza na kejeli kama ambaye si kitu, lakini siku hiyo hakuna hata mtu mmoja atakuwa kafiri siku ya kiyama. Mpaka washirikina pia watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi hatukuwa washirikina sisi. Waapa siku ya kiyama.
Lakini itawafaa imani ile siku ya kiyama? Haitawafaa. Imani itamfaa mja akiwa anayo wapi? Hapa duniani ndio atakayokwenda nayo kesho akhira ikamfaa. Lakini ikiwa hapa duniani hana imani, hata kesho akaapa atakavyoapa haimsaidii chochote. Imani ile haimsaidii chochote. Kwa hiyo akamwambia basi Ibrahim, kwa huruma ya mtoto siku ya kiyama, baba yake atakapomwambia hivyo atamuombea shafaa. Ibrahim atamuombea shafaa, atamwambia Allah, innaka wa'adtani an la tukhziyani yawma yub'athun wa la tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Sema ya Rabbi, umeniahidi kuwa hutanitia khazai na katika udhalilifu siku ya kiyama. Kisha atasema kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, fala tuhinani wala tudhillani, thumma yaqulu fa ayu hawanin wa khizyin wa dhullin aktharu min an yakuna abi ba'idan an rahmatillahi wa lutfihi. Kuna khazai zaidi kuliko baba yangu mzazi kuingia motoni, kuwa katika khazai, awe mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayujibuhu al-Maula subhanahu wa ta'ala bilqawl al-fasl, wallahi kama wewe si mtu wa tauhid, hata akaja nani akuombea shafaa, la tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Awe ni mtume katika mitume wa Allah, haikubaliwi shafaa yake mbele ya Allah. Huyu ni kipenzi cha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu biannahu harrama aljannata ala alkafirin, kuwa ameiharamisha janna kwa makafiri. Lakini hapa ataambiwa Ibrahim, unzur ma tahta rijlaik, hebu tizama chini ya miguu yake. Akitizama hivi, Allah subhanahu wa ta'ala atamgeuza baba yake yule Ibrahim, atamgeuza kuwa fisi, kuwa mnyama fisi. Kwa hivyo atabadilika baba yake Ibrahim alayhi salatu wassalam, badala ya binadamu atamgeuza kuwa fisi, tena jifisi dume hivi kubwa hivi, alafu lina manyoa kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa nini atamgeuza katika sura mbovu kama hii? Liyatabarra Ibrahimu minhu, ili Ibrahim ajitenge, si babangu, babangu yuko hivi. Taib, kuna hikma gani katika kumgeuza fisi? Wasema wanaovyuoni anna ad-dab'a ahmaqul hayawan, fisi ni katika wanyama pumbavu kabisa, mjinga katika wanyama. Yule fisi jipumbavu pumbavu hivi. Kwa nini? Asema wa min humqihi annahu yaghfulu amma yajibu at-tayaqqudh lahu, katika upumbavu na ahmaq yule fisi alivyo, aghafilika katika mambo ambayo atakana awe yajua. Liko hivyo jifisi ya cheka cheka, yuaja mahali mara shapapurwa na simba, yeye aona mahali kuna chakula hivi, wala yeye pia ajileta hivyo hivyo. Alafu jipumbavu lile likipata wenzake utajua kama mfisi. Hata simba pia asimame akipata wenzake, atamuuma huku, mwingine atamuuma huku, atamuuma huku, mjinga mjinga. Na riski yake ndio hivyo, yuala kiujinga ujinga hivi, Allah amemjaalia yuala mizoga tu, jinyama jinga jinga hivi, lakini yualiwa kwa upumbavu wake pia yualiwa. Yualiwa yani yafaa kumla, ikiwa waweza kula nyama yake basi kula, ni halali. Tayib, kwa kuwa Azara hakukubali nasiha ya yule mtu anayemwonea huruma zaidi, ambaye nani? Mtoto wake Ibrahim, akakubali kumfuata shetani kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akastahili kugeuzwa nani? Fisi mjinga. Vipi wewe utawacha yule anayekupenda kabisa kulingania katika usawa kwenda kumfuata shetani? Alam a'had ilaykum ya bani adam an la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kuna ujinga zaidi ya mtu ambaye huyu adui yako kisha yuenda kwake. Watu wakoje? Almuhim, Hiki kisa maarufa katika sunna, hadithi katika Bukhari, wa Allah subhanahu wa ta'ala akamgeuza baba yake fisi, kisha akabebwa kwa miguu yake akatumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam. Ashahid ni kuwa Mtume sallam alimuita babake Ibrahim nani? Azar. Kwa hivyo hii ndiyo kauli yenye nguvu. Tayeb, huyu ni Ibrahim alayhi salatu wassalam, tukizungumzia katika upande wa kama tutanguliza. Ibn Kathir rahimahullah akitilia mkazo kuhusu jina la baba yake Ibrahim katika kauli ya Allah, wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha, al-aya. Qala wa hadha yadullu ala anna isma abi Ibrahim Azara. Hii aya ni dalili ya wazi kuwa jina la baba yake Ibrahim ni Azara. Wa jumhuru ahli an-nasabi minhum Ibn Abbas على أن اسم أبيه تارح، وأهل الكتاب يقولون تارخ بالخاء المعجمة، فقيل إنه لقب بصنم كان يعبده اسمه آزر. Wengine wasema alibandikwa jina la Azar kwa sababu ya sanamu aliyekuwa akimwabudu yeye akiitwa hivyo. Na Ibn Jarir akasema wasawabu anna ismahu Azar kama dhakara al-Quran, kwa usawa jina lake ni Azar kama ilivyokuja katika Qur'an. Kisha wakataja huenda ikawa ni laqab ama na jina lingine. Almuhim, kauli ambayo tuirejelea ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa idh qala Ibrahim li abihi Azar. Hiyo ni katika kuzungumzia nasaba ya Ibrahim, baba yake ni Azar. Kutoka hapo Ibrahim alayhi salatu wassalam alizaliwa katika nchi ya Iraq. Alizaliwa katika nchi ya Iraq, sehemu inayojulikana kama Babil, na wale Mayahudi huitwa Babylon kule, sio Babil. Kule ndiko alikozaliwa yani Ibrahim alayhi salatu wasalam Iraq. Kisha walifanya hijra na baba yake wakaja wapi? Wakaja upande wa Sham. Na hayo biidhnillah taala na da'wa ya Mtume Ibrahim alayhi salam, ambao ndio muhimu zaidi kwetu sisi, tutakuja kuanza kuizungumzia katika kikao kitakachokuja. Ikiwa kuna chochote kingine cha kutanguliza tutatanguliza nacho, kisha moja kwa moja tuingie katika kuizungumzia da'wa ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, sababu haya ndio aliyozungumzia zaidi. Amezaliwa wapi? Hii haikutajwa la katika Qur'an wala katika Sunna, kuwa alizaliwa mji fulani akakulia hivi akakulia hivi. Qur'an zaidi imemzungumzia kuanzia akianza kufanya nini, akianza kufanya da'wa, kuwalingania watu wake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo ndio muhimu zaidi sana kwetu sisi. Kwa hivyo insha Allah ta'ala biidhnillah, katika kikao kitakachokuja tutaanza kuzungumzia haqiqatu da'wati Ibrahim alayhi salatu wassalam, uhakika wa da'wa ya Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa ujumla kama alivyoizungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Biidhnillah ta'ala tutaanza hapo, kisha ndio tuendelee mbele katika kumzungumzia Ibrahim alayhi salatu wassalam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fik.